Kata ya Butimba Mwanza na mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Ujumbe wangu kwa leo ni kwamba Rais Samia hana uhalali wa kimaadili kupambana na rushwa. Hana moral authority, hana mamlaka ya kimaadili ya kupambana na rushwa. Alikuwepo spika wa bunge alikuwa anaitwa Job Ndugai. Alisema kwa namna Rais Samia anavyokopa anaweza akauza nchi. Kilichofuata, Job aliondolewa spika. Sio kwamba nakubaliana na mambo yote ambayo Job ameyafanya kwenye nchi, alifanya mambo mengi ya kishenzi, lakini kwenye hili la kumtahadharisha Rais Samia kuuza nchi, hata saa mbovu huwa inasema ukweli. Job alieleza ukweli. Badala yake walimuondoa Job Ndugai, na baada ya spika Ndugai kuondolewa, Rais Samia akasaini mikataba ya kuwapa Waarabu bandari zote za Tanganyika. Akawapa kiwanja cha ndege cha Kia Waarabu wa Dubai, akawapa Ngorongoro, akawapa Loliondo, akawapa mapori yote Waarabu. Yaani Waarabu ambao nchi yao ni jangwa, Samia amewapa Waarabu eti watusaidie kulinda misitu yetu. Hana uhalali wa kimaadili wa kupambana na rushwa. Juzi aliyewahi kuwa waziri na sasa ni mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina ameeleza namna ambavyo Hussein Bashe ametumia vibali kupiga mabilioni ya shilingi kwenye nchi yetu. Ameiba mabilioni ya shilingi Hussein Bashe kwa kutoa vibali hewa vya kuagiza sukari. Sasa badala rais amdiscipline Hussein Bashe, badala rais amkamate Bashe na kumpeleka kwenye vyombo vya dola, amemtumia spika wa bunge kumchukua Luhaga Mpina ampeleke kwenye kamati ya maadili na baadaye wamshikishe adabu Luhaga Mpina. Yaani badala ya kudili na mwizi anadili na anayepiga mwano kuonyesha mwizi kwa upande gani. Rais Samia hana mamlaka ya kimaadili ya kupambana na rushwa. Lakini mfano wa mwisho ni wa huyu ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, ambaye mkuu wa mkoa wa Simiyu ana tuhuma za kumlawiti binti wa miaka 21. Wanaharakati tumepiga kelele, yule mkuu wa mkoa akamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya dola, wamemkamata, lakini badala yake wameanza kuwakamata waandishi wa habari walioandika habari za mkuu wa mkoa mteule wa rais kwamba amemlawiti binti wa miaka 21. Wamemkamata binti anaitwa Dina Mandigo, mwandishi wa habari, leo ana siku ya 5 yuko lock up. Aliyefichua uovu ndio yuko lock up. Juzi usiku wamemkamata mwandishi wa habari mwingine anaandika gazeti la Uhuru, anaitwa Constantine Matias, wamemkamata. Taarifa tulizonazo ni kwamba wanataka kukamata waandishi wa habari wengine 6 wawaunganishe eti kwa sababu wameandika kwenye magazeti yao na kwenye vyombo vyao vya habari kwamba mteule wa Rais Samia amemlawiti binti wa miaka 21. Tanzania ndiyo nchi pekee ambayo waovu wanalindwa na dola na wanaofichua uovu wanakamatwa na dola. Kwa niaba ya vijana wa Chadema Taifa, tunamtaka Rais Samia mara moja amchukulie hatua Hussein Bashe. Tunaungana na kauli ya Mheshimiwa Tundu Lissu aliyoitoa Singida Magharibi ya kwamba Bashe hastahili kuwa waziri katika serikali hii hata kwa sekunde moja mbele. Bashe achukuliwe hatua za kinidhamu kwa sababu ya kutumia mamlaka ofisi yake. Tunamtaka IGP awaachilie huru waandishi wa habari ambao wamekamatwa mpaka sasa. Mwachilie huru Dina Mandigo, amwachilie huru Constantine Matias. Makamanda Peoples, huo ndio ujumbe wetu kama vijana kwa leo. La mwisho ni kwamba ndugu zangu, nyie watu wa Singida ndio watu mnaongoza kuichagua CCM kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ukiondoa Singida Mashariki, majimbo yote ya Ndio wateja wa CCM. Dodoma hawajawahi kuchagua mbunge wa upinzani, ni CCM tangu vyama vingi mwaka 95 mpaka leo, wao wamechagua CCM. Yaani kwa lugha nyepesi, kama CCM ingekuwa inaleta maendeleo, nyie ndio mngekuwa mfano wa kuigwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Akamanda Peoples, nyie ndio mngekuwa mfano kwenye nchi yetu, kwa sababu nyie ndio wateja wa CCM. Tangu mfumo wa vyama vingi, Manyoni Mashariki ni CCM, wenye viti wa vitongoji CCM, wa vijiji CCM, madiwani CCM, wa bunge CCM. Haya, nawaulizeni nyie ambao ni wateja wa CCM, mnaizidi maendeleo Arusha ambayo imechagua Chadema tangu zamani? Mnaizidi Dar es Salaam? Mnaizidi Mwanza? Labda mnaizidi Tarime ya Mheshimiwa John Heche, mnaizidi hiyo? Kamanda Peoples, kwa sababu ya kuchagua CCM, na nyinyi ndio mfano wa maeneo masikini kuliko maeneo yote kwenye nchi yetu. Yaani nyie ndio wateja wa CCM, alafu nyie ndio masikini. Yaani ukija Singida unashindwa kutofautisha mama yupi, binti yupi, wote wamekomaa sura kwa ugumu wa maisha, na ni wateja wa CCM. Akamanda Peoples, mtachagua wenyewe. Kama mmelizika na haya maisha, endeleeni kuchagua CCM. Manyoni mnasemaje? Mmechoka. Dawa ya kumalizana na hawa watu ni kuwakataa. Maeneo yoyote ambayo CCM imekataliwa, hata kama rais ni wa CCM, huwa wanapeleka maendeleo, huwa wanajipendekeza ili waonekane kuwa ni bora. Walikataliwa Arusha, maendeleo akaenda Arusha kwa sababu watu wa Arusha wamejua mbinu ya kupata maendeleo ni kuwakataa watawala. Akamanda Peoples, mnajua kwa nini huwa wanajipendekeza kupeleka maendeleo? Amjui? Yaani mkiwakataa wanawaona kama nyumba ndogo. Na niseme kwa sauti ndogo, nyumba ndogo huwa haili tembele. Akamanda Peoples, itoshe kusema kwamba ikataeni CCM mpate maendeleo. Kuna zoezi la uandikishaji hapa, kuna vijana wetu ambao wanaandikisha hapa kadi za Chadema. Nimwachie kakaangu hapa, kadi zetu ni hizi hapa, kadi bora kabisa za kidijitali. Hii kadi ni 2500. Hizi ndio kadi za kijanja. Makamanda Peoples, hongera, huyu kamanda anayo hapa. Makamanda Peoples, wangapi wana kadi ya namna hii ya Chadema? Wanyoshe mikono. Hongereni sana, hongereni sana. Wangapi hawana kadi hii ila leo wangetaka wasajiliwe wapate kadi ya Chadema? Hebu nyosheni mikono. Makamanda Peoples, basi mtabaki hapa mnaotaka kusajiliwa, mnaotokea Singida Mashariki, huyu kijana atawasajili, na mnaotokea Singida Magharibi, Manyoni Magharibi, huyu hapa atawasajili. Makamanda Peoples, mimi niwashukuruni sana.